Ukibeti na Helabet unapata bonus mpaka shilingi 300,000 ukiweka muamala wako kwa mara ya kwanza. Tembelea website yao at www.helabet.co.tz. Huku mjini shule, Irene akamfuata Jasmine akamwambia, nimekutafuta sana lakini sikupati, kuna shida gani? Akasema hakuna shida yoyote na tafadhali kaa mbali na mimi, sitaki tuwe karibu. Irene akasema hapana, najua una hasira na mimi, lakini tafadhali naomba usivunje urafiki wetu. Jasmine akasema we ni mzuri, una pesa, una IQ kubwa kuliko mwanafunzi mwingine yoyote hapa shule. Irene akauliza kwa hiyo hiyo ndo sababu ya wewe kutaka kuvunja urafiki wetu eh? Irene anaongea anataka kulia. Jasmine akasema kama hakuna kingine cha kuongea mimi naondoka. Akageuka akasepa. Irene akabaki analia kinoma, haamini. Hii hapa ni Sweet 16 kipande cha tatu. Kama ukuona kipande cha pili basi click hicho kipop up kilichotokea upande wa kulia juu hapo, kitakupeleka kuona full recap. Haya bana, mida ya baadaye Jasmine kala pose anasoma, Nina akaja. Ile kamuongelesha tu, Jasmine akanyanyuka akasepa. Vipindi navyo vikawa vinaendelea. Leo ni mwalimu wa biology, wanaongelea masuala ya umeme, ukimwi yani, unavyopatikana, jinsi ya kujikinga na nini. Watu wananyoosha mikono wanajibu. Irene akanyosha mkono, mwalimu akamchagua. Akasimama akaanza kusema kwamba matumizi ya kondom yanapunguza hamu ya kufanya tendo. Wanaume wengi hawasimami muda mrefu wakiwa wanatumia kondom. Alafu na wewe muda sio mrefu utatuambia tuchukulie poa, lakini utakuwa umesahau kwamba dakika moja kwa sisi wasichana haitoshi hata kidogo. Emu assume tuna dakika 5 tu za kukunana. Irene nyamaza, msimsikilize jamani, lakini anaongea ukweli. Hapana. Mwalimu akaendelea kusema kwamba najua nyie ni vijana mna hamu sana na ngono, jitahidini sana kukwepa hili janga. Mida ya jioni Jasmine yuko na mama yake nyumbani. Mama anauliza unajiandaaje na mitihani? Jasmine anasema najiandaa vizuri tu, unatakiwa ufanye vizuri zaidi, ushike namba 1. Jasmine akanyanyuka akaenda ndani kuendelea kusoma. Mida ya baadaye pale nyumbani Nina akaja. Jasmine akamuuliza unafanya nini hapa wewe? Nina akawa anaomba msamaha, anasema Jasmine naomba unisamehe, imekuwa ngumu sana kwangu, tumekuwa marafiki toka utotoni. Jasmine akaweka vitabu pembeni, akanyanyuka akamfuata shoga yake, wakakombatiana pale. Kesho yake wakiwa mjini shule, Irene, Nina na Jasmine wamekaa na kula story. Irene anasema baada ya shule tutaenda kwenye mgahawa mkubwa sana. Jasmine akashangaa, kwani tunasherehekea nini? Irene akasema urafiki wetu umerudi, kwa hiyo lazima tusherehekee, na msijali nitalipia kila kitu. Nina mdomo wazi. Jasmine akauliza ina maana una hela nyingi kiasi hiko? Irene akasema mi sio Davido wala sio Wizkid, lakini mimi ni Nicki Minaj, kwa hiyo msikonde. Kweli bana, Jasmine akafanikiwa kwenda kwenye hiyo party, akarudi nyumbani usiku mwingi, ananyata mama yake asije kukurupuka, anachungulia chungulia huku na kule, mwisho akafanikiwa kuingia ndani. Kesho yake Jasmine kala pozi na Chike, jamaa akamuomba namba ya simu, Jasmine akamwandikia pale ili wao wanawasiliana vizuri. Kisha mchezi akamwambia ingia kwenye gari nikutoe out kidogo. Jasmine huyo kwenye gari taratibu kabisa, wakajichenga. Huku maskani kakake Jasmine leo kaja kuwasalimia hapa baada ya kupotea kwa muda mrefu sana. Basi story kadhalika pale na nini. Huku upande wa pili Jasmine yupo na fataki lake, wanatongozana tu. Jasmine anasema nakupenda sana, naomba uniambie unanipenda pia, hicho ndo kitu pekee nachotaka kusikia. Mchezi akatoa miwani akasema sawa, nakupenda sana pia. Huku nyumbani anko akamuulizia Jasmine, mama akasema nahisi atakuwa ndani au kaenda kumuona shoga yake Nina. Anko akasema sawa, lakini huwa unaangalia vizuri tabia zao, maana vijana wanakuaga na mambo mengi sana. Mama akasema ndiyo naelewa, lakini Nina na Jasmine hawana hizo tabia kabisa. Lakini licha ya hivyo namtafutia Jasmine scholarship aende kusomea nje. Anko akasupport hilo, hilo ni jambo zuri sana. Baada ya maongezi kidogo, anko akaaga aondoke, bi mkubwa akamtoa pale. Kesho yake huku mjini shule mchizi karekebishiwa mchongo na Franklin, bado yeye tu kumaliza, akatupia kamba kakachomoa. Mchizi naye domo zege akaishia tu kuomba urafiki, kakamkubalia, wakashikana mikono akatembea. Huku upande wa pili Irene yupo na shoga zake. Irene anasema yani huyu kijana anatamani kila mtu amuone, ni mzuri sana. Jasmine akasema oh, ni mzuri kiasi gani? Irene akaendelea kumwaga sifa za mchizi pale, yani sauti yake, lipsi zake zinanivuruga, natamani sana nimuone tena. Jasmine akauliza kwa hiyo kuchukua hata namba yake, hata jina hukumuuliza? Irene akasema ndiyo, hapo ndo nilipofeli, macho yake yalinichanganya sana mpaka nikasahau. Yani hizi ndo stori za hao mashoga watatu. Haya bana, wakaingia darasani, ticha anafundisha masuala ya uzazi, anauliza maswali, watu wananyoosha mikono anajibu. Ticha anauliza tunaelewana lakini? Irene akalipuka akasema hapana, tunatakiwa tufanye kwa vitendo na sio maneno mengi kama wanasiasa. Kwa hiyo mwalimu Shabani, unaonaje tuoneshe jinsi wanavyofanyaga? Umesemaje wewe? Tulia, usijifanye kama upendi utamu. Akageuka akamsusia mali kwa nyuma. Haya bana, baada ya kipindi kuisha, Irene akakutana na ule mteja wake wa mwanzo kabisa, kamewaka kishenzi, kanasema nimegundua Irene wewe ni tapeli. Irene akasema wewe una akili wewe, unaongea nini hapa? Kwanza niache usiniharibie siku. Sasa iko hivi, ushauri ambao Irene alikaa paka katoto umebuma, ameishia kwenda kuaibika tu, ndio maana kanapiga kelele hapa. Irene ikabidi awe mpole ili kasimharibie CV.
Hivi, tukae chini kwanza, niambie imekuwaje huko. Haka kasichana kakamwelezea. Irene akasema sasa hayo ni makosa yako, sio yangu. Kakamwambia wewe usiniambie hivyo, niambie tu kwa sasa tufanye nini. Irene akasema wewe si uachane nayo tu, kata tamaa. Ah, mimi siwezi kukata tamaa, bado nampenda huyo jamaa, tafadhali naomba ufanye kitu. Irene akasema nione ofisini kwangu kesho, kisha akasepa. Huku upande wa pili Nina akakutana na huyu jamaa anaitwa Freddy. Freddy akaanza kumtongoza Nina, Nina naye akajilegeza, mchizi akaanza kumfata kwa nyuma. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa episode 3. Tukutane episode 4. Mimi hapa ni KO NKA Konka na hii hapa ni E7 Max. Subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.